Anapokwenda yuko karibu nako kwa shubiri, imezidi pale kidogo, shubiri imezidi kule anakotoka. Ambwa ni mtu wa peponi, ni mtu wa rahma, akapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa kwanza kuna mafundisho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi. Tusitishane na kukatishana tamaa. Tunatishana tukatishana nini? Tamaa, kwamba wewe nikija nikikukuta peponi mimi nitatoka. Kwanza maneno haya ni ya kufuru. Haya ni maneno ya kufuru. Maneno yanaritadisha, yani unakuwa sio Muislamu. Yaani mwambia mwenzako kwamba bwana wewe mimi nikikukuta peponi wewe mimi nitatoka. Wewe pepo kwani ni ya kwako? Mpaka iwe ukikuta mtu utakasirika. Pepo ni ya watu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anamuingiza peponi anayemtaka. Lakini dhambi yoyote utakayokuwa nayo kama sio ya shirki, Allah Subhanahu wa Ta'ala dhambi hiyo anaisamehe. Tubu tunarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri, mlilie Allah, juta, azimia kutoirudia tena ile dhambi, jivue kutoka katika ile dhambi. Kama ni madhlama, ni kitu cha mtu umekidhulumu, kirudishe. Mpe mwenyewe kitu chake. Mpe mwenyewe kitu chake. Basi baada ya hapo utapata msamaha. Lakini kwenye shirki hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni makosa makubwa sana. Ndio hii aya, waja'alu lillahi shuraka, anasema na wakamfanyia Mwenyezi Mungu. Hiyo lillahi, kwa wale wenye vitabu vya tafsiri, lillahi jari na majruri ni mafuulun thani, huo ndio mafuuli wa pili wa jaala. Shurakaa ndio mafuulun awwal, ndio mafuuli wa kwanza wa jaala, yani wakamfanyia washirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawakumpwekesha yeye Allah katika ibada peke yake. Na asema shekhe, wayubdalu minhu, na hilo neno shurakaa sawa limewekewa badal ambayo ni aljinna, sawa. Washirika wenyewe ni majini, majini haithu ata'uhum, zamani walipowatii hao majini. Hapa katika majini napo hapa pana mulahadha hapa. Ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba wanadamu na ameumba majini na ameumba na viumbe vingine. Kwa hiyo majini wapo. Majini wanagawika katika kundi la majini watiifu na majini wenye kuasi. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashada, kwamba katika sisi jamii ya majini kuna Waislamu na kuna waovu, na kuna waovu wao wenyewe majini wanasema hivi, lakini wale waliosilimu hao wameukusudia uongofu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumwa, ametumwa kwetu sote wanadamu na majini. Na majini Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafanyia dawa. Wa idh sarafna ilayka nafara min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Na pale Maka kuna msikiti kabisa waitwa Masjidul Jinni, sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na majini na akawafanyia dawa, akawapa ujumbe aliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na walirudi majini kwa wenzao, wakaenda wakawaambia ya qaumana, inna sami'na qur'anan ajaba, si ndio? Inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, na lugha mbalimbali Qur'ani imezitaja wakati majini wale wanafanya dawa. Majini ni viumbe wanayo shani yao ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Miongoni mwa shani zao ni kuweza kujigeuza geuza na kutashakali katika maumbile. Geuza, akajifanya hivi, akajiweka hivi, akajifanya mtu, akajifanya mnyama, akajifanya mdudu. Wana maumbo wanaweza akajitashakali. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an kwamba katika sisi wanadamu wale watakaokuwa ni waumini na watiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, majini hawataweza kuwachezea. Majini hawataweza kufanya nini? Kuwachezea. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Sawa? Hakika waja wangu wale waliokuwa wazuri, wema, watiifu, Wewe jini na kizazi chako hicho cha mashetani hamtakuwa na uwezo wa kuwachezea na kuwafanya lolote, hamtakuwa na uwezo huo. Na tumepewa kinga nyingi sisi za kutukinga na hawa viumbe majini mashetani wasituchezee. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Dua za kula, dua za kulala, tumepewa kinga chungu nzima ili wasituchezee hawa majini. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna shaitana yajri min ibni adama majra dam, hakika shaitan ana uwezo wa kuingia ndani ya mwili wa mwanadamu na akapita mule ndani ya ile damu yake, kapita mule ndani ya ile damu. Sasa Mtume anatupa dawa, tuambia fadhayiqu majariyahu bisawm, yafanyeni finyu mapito ya sheitani kwa kufunga. Miongoni mwa faida za kufunga ni kinga dhidi ya sheitani. Ndio maana tumepata hii Ramadhani tufunge na hii ni kinga dhidi ya sheitani, kinga dhidi ya sheitani. Sasa ninachotaka kukisema hapa ni utiifu wa mwanadamu kwa shetani. Kwanza, jambo hilo ni makosa, jambo hilo ni makosa. Anayetakiwa kutiiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ajabu bwana, sasa hivi hapa Mwenyezi Mungu atuhifadhi, huu ni mwezi wa Ramadhani, lakini atokee mtu mmoja hapa apandishe shetani hapa sasa hivi, hey, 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 Allahu Akbar, hey, hey. Yeye ni Msambaa ama Mdigo, alafu aseme Kiarabu ama Kiingereza, ndo atatisha zaidi. Halafu aanze kuzungumza hapa aseme kwamba jamani, huu msikiti hapa mahali ulipo ni pabaya, na mkiendelea kuwepo hapa atakufa mtu. Wallahi hapa msikiti huu atakuja kuswali mtu. Yaani huyo mtu apandishe shetani, alafu atuambie sisi akiwa na shetani kichwani kwamba jamani, huu msikiti hapa ulipo uko mahala pabaya, na kama mnabisha endeleeni tu nyinyi kuwepo hapa, atakufa mtu hapa. Watu wote hapa watu watatimka. Yaani shetani alipokuwa na bahati ya kusikilizwa, ngoja sikia bwana, shetani kapanda kasema. Alosema nani? Kapandisha shetani, shetani ndo kasema. Kila mmoja hebu ngoja kidogo kwanza, ngoja ngoja kwanza tukafikirie. Yaani tayari shetani amepewa daraja la kutisha sana. Yaani mtu anaambia shetani kunywa damu anakunywa. Sijui ama shetani wake kapanda bwana, huyu anataka damu. Shetani wake kapanda anataka damu. Huyu shetani machinjioni hapa juu huko Vingunguti. Si mnamwambia bwana toka nenda Vingunguti, wanachinjwa mbuzi damu inamwagika, haina hata mnywaji huko. Kwa nini unaingia ndani ya mwili wa huyu unataka huyu ndo anywe damu? Wewe wafikiri huyu akinywa damu huyu ndo anakunywa wewe? Anakunywa huyu, huyu hanywi damu, huyu ni mwanadamu. Lakini watu kwa utiifu kwa shetani, watu wanamtii shetani. Acha masiara yako. Yaani mtu akaamua bwana, kama shetani wake asivae viatu. Sikuna watu wanatembea pekupeku. Yaani ana benzi ana nini, lakini shetani kamwambia bwana, ukitaka ufilisike, nunua hata yebo yebo za buku uvae, utaona tabu yako. Yaani mtu avae viatu kabisa, anapiga suti na nini na nini, yuko peku. Ame bwana, huyu bwana avae viatu hapa. Anafuata asili. Anafuata asili, yani anaficha. Afuata asili, ameambiwa tuna shetani huyu. Ameambiwa tuna shetani. Sasa hapo pana matatizo makubwa katika mlango huo. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema watu wamemfanyia Mwenyezi Mungu washirika, wamemfanyia Mwenyezi Mungu washirika, tena washirika wenyewe ni majini. Hao majini wanawasikiliza na kuwatii na kuwafuata maelekezo yao. Kwa mpaka leo tabia hiyo ipo, watu kuanza kufuata maelekezo ya majini. Kwa nini? Wametengeneza mahusiano sijui na itikadi, huyu jini ndo anayempa yeye kula, ndo anampa yeye kulala, ndo anampa yeye hivi, ndo jini ndo anamfanya hivi. Basi katishwa, katishika, amemwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekitupa kitabu cha Qur'ani nyuma ya mgongo wake. Afaraita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alayhi wakila. Mpaka Mtume anaulizwa na Mwenyezi Mungu, wewe ushamuona mtu ambaye tayari sheitani kamtawala katika nafsi yake, unafikiri wewe unaweza kumsaidia mtu huyo? Afa anta takunu alayhi wakila, wewe unaweza kumsaidia mtu huyo? Huyo ngumu kumsaidia.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi, sawa? Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Lakini hayo ni makosa. Mungu asema wa khalaqahum, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ndo amewaumba hao majini na ameumba vitu vingine vyote ambavyo watu wanaviabudu. Vyote hivi ni viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, havina uwezo wa kudhuru wala kunufaisha isipokuwa kwa amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Hao mashaitani majini hawawezi kumdhuru yoyote isipokuwa kwa amri ya Allah. Allah akitaka wakudhuru wanakudhuru, Allah asipotaka hawawezi. Hawawezi kabisa. Kwa hiyo mwenyewe hapa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo wakharaku, kwa wale wenye misabu ya tafsiri, hiyo fiili madhi wakharaku wasema bitakhfifi wa tashdidi, unaweza ukaisoma bila ya shadda na kwa shadda. Wakharaku na wakharaku, tafsiri ni hiyo hiyo moja. Ikhtalaku, wakamuundia Mwenyezi Mungu watoto wa kiume na watoto wa kike, bighairi ilmi, pasi na ujuzi wote. Haithu qalu Uzairun ibn Allah wal malaikatu banatullah. Mwenyezi Mungu anajisifu yeye mwenyewe, anasema badiu samawati wal ardi, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mzushi. Badiu samawati wal ardi, ndiyo mzushi wa mbingu na ardhi. Mubdiuhuma, ndiyo mzushi wa viwili hivyo. Min ghairi mithalin sabaqa, pasi na mfano wowote uliotangulia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi bila ya sampo, kwamba kuna sampo kapata China au wapi ndo akaona kabuni mwenyewe katengeneza mbingu na ardhi. Anna yakunu lahu walad, vipi atakuwa ana yeye Mwenyezi Mungu mtoto? Walam takul lahu sahiba, na hakuwa yeye Mwenyezi Mungu ana mke zauja. Walam takul lahu sahiba, wala hakupatikana kwake yeye Mwenyezi Mungu mke. Mwenyezi Mungu hajawahi kuoa. Wa khalaqa kulla shay, na yeye Mwenyezi Mungu ndo ameumba kila kitu. Ay min sha'nihi an yakhluqa, katika jumla ya kazi zake Mwenyezi Mungu ni kuumba. Wa huwa bikulli shay'in alim, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi mno. Hizo zote taalilat, Mwenyezi Mungu anatoa sababu za kwamba hawezi kuwa na washirika, hawezi kuwa na mtoto. Sababu ya kwanza, sabadiu samawati wal ardh, ndo mzushi Mwenyezi Mungu wa mbingu na ardhi, kazusha, yani ndo alioviumba hivyo viwili bila hata ya sampo. Mara nyingi mtu anatafuta mtoto ili yule mtoto aweze kumsaidia katika mambo, msaidie katika uchumi, msaidie katika kazi zake. Sasa Mwenyezi Mungu yeye anataka mtoto wa nini? Anaeleza hapa katika jumla ya kazi zake ambazo kama ingelikuwa kuna uhitaji wa mtoto ni kabla ya kuzifanya kazi hizo, ili mtoto huyo aje amsaidie. Asema badiu samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ni mzushi wa mbingu na ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo kaziumba mbingu na ardhi bila ya kutazama sampo, bila ya mfano. Sasa kama ingelikuwa kuna umuhimu wa mtoto, engemtafuta mtoto kushaurizana naye, tunafanya fanyaje mwanangu, si ndio? Mwanangu kasimame kule, mimi niko huku, maana hii mbingu nataka tuinyanyue iwe juu, halafu tutengeneze kitu kingine kinaitwa ardhi, halafu hapa katikati ndo tuje tuweke viumbe hapa. Hebu nenda katizame kule, kuko sawa na huku. Hebu hayo yote Mwenyezi Mungu kayafanya peke yake. Leo baada ya kuyafanya hayo ndo aje atafute mtoto wa nini? Wa nini? Maana mtoto maslaha yake ni apate kuja kuwa ni manufaa kwa mzazi wake, apate kuja kuwa ni nguzo na tegemeo kwa mzazi wake. Mtu akipata mtoto anashukuru Mungu kwamba amepata mwenzake kuja kushauriana naye kwenye kuendesha maisha. Ndio faida ya mtoto. Ingawa watoto wenyewe siku hizi nao anakuwa ni matatizo kwa huyo mzazi wake. Badala ya kuwa ni nusra kwa mzazi wake, mtoto anakuwa ni matatizo, msumbufu tangu kazaliwa mpaka siku ya kuzikwa, msumbua babake, wala hanufaiki naye. Matatizo makubwa sana, na ni kwa sababu ya watu kutenda makosa katika kwanza ndoa zao wanavyooana. Watu hawaoani katika misingi aliyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawaishi katika misingi aliyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Halafu akishampata huyu mtoto pia hamuelekezi katika kumwandaa kwamba huyu aje awe ni mtoto mwema. Mtoto anazaliwa anaachwa na TV, TV ndio imfundishe. TV, television ndio imuelekeze kusema, kufanya. Kwa hiyo mtoto yuko pale mchana kutwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo wanavyoongea wale ndio wanavyoongea yeye, wanavyofanya wale ndio wanavyofanya yeye, ndio anakopi na kupaste, yani anachukua pale. Mzazi katulia tu mwenyewe ambaye yuko bize na kazi. Mimi niko bize na kazi. Mtoto asopelekwa madrasa, mtoto asomeshwe Qur'an, mtoto hafundishwe akhlaki, maadili na tabia. Mtoto hafundishwe, mtoto atakiwa afundishwe kula kwamba atumie mkono wa kulia, kusema aseme neno hili, neno hili marufuku, mpaka sehemu za kukaa watu wanavyotakiwa kuheshimu. Mtoto anazaliwa, kullu mauludi yuladu ala alfitra, mtoto anazaliwa plain, yani ni ana analojua, msafi kabisa, hajui kitu. Haya mambo yote anayakuta hapa hapa duniani ndo anayaokota. Sasa wewe unamwacha mtoto tu hivi hivi, hashwa, yani hana muongozo. Ni kweli lazima aje akushikie mapanga huyo, yani lazima aje aulize wewe unakufa lini wewe, ili mimi niuze hii nyumba nipate hela. Hajui kabisa kwamba yeye ni nguvu zake wewe. Wewe wategemea yeye akutazame. Yeye badala yake anakuona wewe ndio wewe ulomzaa, anakuona mzigo. Wewe ulomzaa anakuona mzigo. Anakupiga, anakunyanyasa. Watu wengi wananyanyasika. Lakini watukufu wa Islam, mahali tulipokosea ni kwanza watu wakati wa kuoana hapapatilizwi vizuri. Mtu anamchukua mtu yoyote anaondoka naye. Mtume anasema fadhfar bidhati dini, tafuta mke mwema, sababu atakuwa ni mama wa watoto wako. Takhayaru linutfikum, zichagulieni mahala pa kuziweka mbegu zenu za uzazi. Wa iyyakum wa khudharaa diman, jihadharini na mboga za majalalani. Fa innal irka dassas, asili yaambukiza. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asili yaambukiza. Maana wewe ukimchukua huyo mwanamke hovyo hapo baa ukamfanya ndo mkeo, watoto utakao wote watakuwa ni watoto wa baa, wauni, waovyo. Tafuta mke mwema uoe, kutane naye mke wako katika misingi aliyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukipata mtoto mshukuru Mwenyezi Mungu, na yule mtoto wako msimamie kuanzia day one, kuanzia siku ile aliozaliwa. Fuatilia mtoto wako ananyonya, anashiba, anakwenda vizuri, afya yake inakwenda vizuri. Zungumza naye mtoto wako ukimshika maneno mazuri. Msikilizishe adhana, msikilizishe iqama, msomee Qur'an, msomee hadithi za Mtume pale uko naye mkononi, umekaa pale, usizungumze maneno ya ovyo. Msikilizishe kwamba kuna mamlaka ya kumtawala ambayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka kimekuwa sasa kinakuwa kikubwa, kinakwenda kinajua kuna kuswali, kuna ndio maneno aliyoyasikia, kuna baba, kuna mama, kuna nini. Huyu atakuja kuwa na manufaa kwako, lakini kinyume cha hapo ni matatizo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anatueleza falsafa ya mtoto, anasema huwa badiu samawati wal ardhi, yeye Mwenyezi Mungu ndo mzushi wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo kama yeye ndo mzushi wa mbingu na ardhi, hahitaji mtoto. Na anasema tena anna yakunu lahu waladu, vipi atapatikana kwa yeye Mwenyezi Mungu mtoto, walam takul lahu sahiba, na hakupatikana kwake yeye Mwenyezi Mungu mke. Ili upate mtoto ni lazima kupatikane mke na mume. Kwa hiyo haya masala ya ndoa za jinsia moja sio kweli, haya ni mambo ya kupingwa. Haya ni mambo ya kupingwa. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema ndani ya Qur'ani kwamba anna yakunu lahu walad walam takul lahu sahiba, vipi atapatikana kwa Mwenyezi Mungu mtoto na ilhali hakupatikana kwake Mwenyezi Mungu mke? Hapa Mwenyezi Mungu anatutengeneza sisi watu ambao akili zetu ziko spidi sana. Yaani sasa hivi tumefika katika ulimwengu tunahubiri habari za jinsia moja, kwamba ukionekana sio katika nchi yenu mnakubaliana mtapata misaada, sio mtapewa nini, sio mtapewa nini, kwamba watu sasa jinsia moja watoto watapatikana wapi? Hivi kweli watu wangekuwa wanakutana jinsia moja tangu hizo za nyuma, wewe unayetetea swala hilo hivi leo ungekuwepo wewe, ungepatikana wewe, ungezaliwa wewe na huyo mwanamume ambaye ndo